Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yule aliyefufuka siku ya tatu na hata sasa hivi yuko mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tunayo tena kwenye siku hii na wakati mzuri huu ambao dunia na watu wote hasa Wakristo wanasherekea kumbukumbu za kuzaliwa kwa Yesu. Nami niko hapa kukuletea mwendelezo wa lile somo tumekuwa tukienda nalo kwa vipindi kama vinne. Hii ni sehemu ya tano. Kichwa cha somo ni kuzivunja kazi za Ibilisi, ikiwa hii ni sehemu ya tano. Tumepita mahali mbali kidogo, hatuwezi kupita hapo tena, lakini kuna maandiko natamani nikusomea ambayo tumekuwa tukienda nayo tangia kipindi chetu kile cha kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatende dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tumekuwa tukitazama kuzaliwa kwa Yesu hasa kwa msisitizo wa muda, hasa kwa msisitizo wa muda, kama vile Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza inavyosema. Sura ya 2 mstari wa kwanza inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Msisitizo mkubwa umekuwa kwenye kipengele cha muda, wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, ile nyota iliyotokea upande wa mashariki, mamajusi walioiona, iliyowaongoza na kuwapa taarifa juu ya mfalme aliyezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, mpaka wakashika safari yao kutoka huko mashariki ya mbali mpaka kufika Uyahudi. Wakamuuliza mfalme Herode kipindi kile akiwa ndio mtawala wa hilo eneo kwamba yuko wapi mtoto aliyezaliwa tukamsujudie, tuliona nyota yake. Herode ndo anapata taarifa kwamba ni nani huyu amezaliwa mpaka nyota yake imetokea. Tumeishi na wakuu wengi, tumeona watu wengi wenye historia kubwa. Hata mimi mwenyewe Herode ni mfalme hapa, lakini nilipozaliwa nyota yangu haikuonekana. Hao mamajusi wanazungumza habari gani? Ndipo unaona ule mstari ukisema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu nayo pamoja naye, wote wakafadhaika, kwa sababu zilikuwa ni habari ambazo hazikuwa rahisi sana kuzibeba. Na kwa ufahamu wa yale maandiko ya Mwanzo 1 mstari wa 14, kuna yale maandiko, naye akafanya mianga katika anga, akaumba jua na mwezi na nyota, lakini alikuwa ameweka sio tu zitenge mchana na usiku, sio tu zitie mwanga katika anga, lakini aliweka pia ziwe ndiyo dalili ya majira na nyakati. Kwa tukaelewa sasa kwamba kumbe nyota ilipotokea ilikuwa ni dalili ya majira na nyakati ambayo yamebadilika kwa kuzaliwa kwa Yesu, ama yanabadilika kwa kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu lilikuwa ni jambo lenye impact kubwa kwenye muda kuliko mahali pengine. Tumepita mahali mbali kidogo, siwezi kukukumbusha kila kitu, lakini kipindi kimetangulia nilikuwa na kuonyesha angalau vifaa 9 ambavyo shetani anatumia kufanya kazi zake. Tumepita mambo 9 ambayo tuliweka utendaji kazi wa shetani ili kuelewa sasa Biblia inaposema alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Tukapita mambo 9 ambayo yalikuwa yanazungumza shetani anavyotumia hayo mambo kufanya kazi zake ambazo Biblia inasema Yesu alipodhihirishwa alikuja kuzivunja. Somo kuzivunja kazi za Ibilisi, ikiwa hii ni sehemu ya 5. Kwenye sehemu hii ya 5 nataka nikuwekee mambo kama 6 ambayo yanahitimisha kwa kiwango fulani juu ya mahali kote tumepita kwa kutaja lile jambo kubwa. Ukitazama kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, unaona jambo pale ambalo tumekuwa tukilipita lakini hatukuwa tulitaji kwa sababu Bwana alikuwa anasubiri saa yake. Unaona mstari ukisema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tumetazama kudhihirishwa, lakini pia tumetazama kazi za Ibilisi na tumetazama pia kuzivunja kazi za Ibilisi kwa ujumla wake. Ninachotaka nikuoneshe leo kwa undani kidogo ni lile jambo liko pale mwanzoni, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Nataka nikutazamishe mambo angalau matano ama sita kuhusu dhambi na maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, dhambi ina nguvu juu ya nyakati. Jambo la kwanza, dhambi ina nguvu juu ya nyakati. Kama hujategea kusikiliza vipindi tumeenda navyo, kauli hii haiwezi kukusumbua kuelewa, kwa sababu tumeweka mambo mengi sana kuhusu nyakati na vitu ambavyo vinahusiana nazo. Dhambi ina nguvu juu ya nyakati. Jambo la kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo unaona kulikuwa na nyakati za kuburudishwa ambazo zilitakiwa kufika kwa hawa watu. Dhambi ilikuwa kikwazo kinachozuia hizi nyakati kufika. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho dhambi inafanya ni kuingilia nyakati. Ni kuingilia nyakati. Si kila nyakati zinakuja kwa sababu ni halali, ni saa yake jambo hilo litokee, lakini kuna mambo yanapewa nguvu na dhambi kwenye nyakati. Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo linaonekana kwenye hii Matendo 3:19 ni kwamba dhambi ina nguvu juu ya muda. Kwa hiyo kule Edeni, baada ya mwanadamu kuruhusu dhambi kuingia, alichopoteza cha kwanza zilikuwa ni nyakati, kwa sababu ndani ya nyakati ndiko neno la Mungu linapata nguvu. Ndani ya nyakati ndiko ratiba ya Mungu inafanya kazi. Kipindi kimetangulia tulisoma lile andiko kwenye Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru. Kwa hiyo kama nyakati aliziweka kabla ya mwanadamu, akaamuru na mambo gani yatafungwa na hizo nyakati. Kwa hiyo moja kati ya kitu kilipata shida ni nyakati alizoziamuru, maana ndani ya nyakati ndiko alifunga matendo ambayo mwanadamu anatakiwa kuenenda nayo. Ukisoma ile Waefeso 2 mstari wa 10, ina kitu pale ambacho kinatuambia baada ya kuwa tunarudi kwa Kristo, kitu kimojawapo ambacho kinatokea ni kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema.
Kwa hiyo dhambi ikiingia kwenye nyakati ndiyo inayosukuma matendo mabaya kufanyika, kwa sababu ina script kitu kingine kwenye muda, inaweka kitu kingine kwenye timeline. Sasa angalia ile Waefeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo shetani akitaka kukutoa kwenye matendo uliyotakiwa kuyatenda, kitu anafanya ni kuvuruga ratiba, nyakati. Kwa sababu nilikwambia nyakati zina nguvu saa ingine kuliko hata shetani. Kitu kilicho kwenye wakati, na ndio maana siku ya mwisho hata shetani hawezi zuia. Pamoja na ufundi wake wote wa kushindana na mipango ya Mungu, ikifika Mungu anaingilia swala la muda, hana cha kufanya. Naye atakamatwa kama katoto kadogo, atawekwa kwenye ziwa la moto kama katoto kadogo tu. Maana sasa ikishafika swala la muda ndilo linalofanya Mungu awe Mungu. Asingekuwa Mungu kama angekuwa anakoma. Hey. Asingekuwa Mungu kama angekuwa anazeeka. Moja kati ya kitu kinampa Mungu heshima ni muda. Muda ana nguvu nyingi sana za kutawala matukio yanayotokea kwenye muda. Ndio maana yeye hana mwanzo wala mwisho, ila kila alichokiumba kina mwanzo na mwisho wake. Heshima kubwa ya Mungu ni muda, muda. Kwa hiyo kama ametengeneza ratiba juu ya maisha yako, dhambi kitu inafanya ni kwenda kudistract, kuvuruga ile ratiba, kuvuruga zile nyakati na yale matendo ambayo ulitengenezwa nayo yamefungwa na nyakati. Ndio maana hata Yesu saa ya kwenda msalabani ilipofika, unaona asemi sasa naenda msalabani, auoni akiwalaumu wale wanaomkamata. Unaona akisema ni saa imekwisha kufika, mtukuze mwana wako ili mwanao naye akutukuze wewe, kwa sababu saa kwenye ulimwengu wa roho ina nguvu kubwa ya kubadilisha mambo na kufanya mambo yatokee. Maombi yale yale ukiomba saa ambayo sio ya kwake, unaweza ukajiuliza kwani Mungu hasikii saa? Na ndio maana alihakikisha anatunza wale wana wa Isakari wenye akili za kujua nyakati, kwa sababu ndani ya nyakati kuna majibu hata ya maombi unaomba. Kuna vitu ambavyo huhitaji kuomba kabla ya wakati wake. Kuna saa ikifika itakwambia saa ya kuomba kitu fulani ni hii, kwa sababu kiko mikononi kwa Mungu tayari kukupatia. Utaishia kufurahia kutembea na Mungu anayejibu maombi pekee ikiwa utajua kuangalia saa. Bila hivyo utaomba maombi, utatukana mpaka Mungu kwa sababu utaona hajibu, kwa sababu unaomba kitu ambacho saa ingine sio kwenye ratiba ya Mungu, sio saa yake, sio saa yake. Dhambi ikiingia, moja kati ya kitu ilichoingiza ilikuwa ni maombi nje ya muda. Mwingine hajanisikia hapa ninachokisema. Nasema hivi, moja kati ya kitu dhambi ilileta ni muda uliotenganishwa na mambo yanayotakiwa kufanyika kwenye muda. Ndio maana maombi yalianza baada ya dhambi kuingia. Wanadamu walianza kuwa hawaelewi kitu gani kinatakiwa kufanyika kwenye saa, ndipo maombi yanapotokea. Wanaomba lakini vingine havitokei kwa sababu wamepishanishwa na saa. Mwanadamu wa kwanza Adamu alikuwa correct kabisa kwenye saa. Yeye na saa walikuwa wanafanana, kila ambacho kimepangwa kwenye saa Adamu alikuwa anajua, ndio maana alikuwa hahitaji kuomba. Ukijua kuangalia saa huhitaji kuomba. Ukijua kuangalia saa, hata maombi hayana kazi, kwa sababu majira yana nguvu kuliko jambo lolote kwenye ulimwengu wa roho. Saa ikifika, na ndio maana huoni Yesu akilia mbele za watu isipokuwa mara moja tu akiingia Yerusalemu na akagundua hawajui saa ya kujiliwa kwao, akaulilia mji, akaulilia mji. Saa ina nguvu kubwa. Dhambi ikivuruga muda inakuwekea na maombi ambayo hayakuwa maombi.
Ghafla sasa hata kuishi miaka mingi eti na lenyewe ni swala la kumwomba Mungu. Jambo la pili, kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa jibu kwa dhambi. Ndio maana unaona shida ikiripotiwa na mamajusi kwenye muda, kwa sababu kama dhambi ina nguvu ya kuvuruga muda, alipozaliwa mkombozi wa dhambi, kilichojua cha kwanza ni muda. Inawezekana kulikuwa na watu wengine wengi ambao waliona kwenye maono ama waliona kwenye maombi walikokuwa wanaomba, kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanakaa kuombea jambo hilo lililo kwenye unabii. Mmoja kati ya hao alikuwa ni Simon, maana aliambiwa hafi mpaka amuone Yesu. Kwa hiyo alitakiwa ajue Yesu saa atazaliwa na ajue ni yeye, ndipo anaruhusiwa kufa. Kwa hiyo kati ya wote hao unaona taarifa ya msisitizo tunayopewa kwenye maandiko ni ile ya wale mamajusi, kwa sababu aliyezaliwa alikuwa na impact kwenye muda, ile kwamba ana uwezo wa kusamehe dhambi inaonyesha pia ana uwezo wa kuvuruga ratiba ya muda ama kuirekebisha. Dhambi ilikuwa imevuruga, alipokuja mwenye uwezo wa kurekebisha mambo yaliyopangwa kwenye nyakati, unaona muda ukipata shida, nyota zikitokea. Biblia inaongea habari za wale wachungaji, malaika walionekana pamoja na yule malaika aliyeleta taarifa, wakiimba, jeshi kubwa la malaika likiimba, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wake aliowaridhia. Kwa sababu gani? Lilikuwa ni jambo kwenye muda. Kwenye muda, ghafla unaona na mlango wa mbinguni unafunguka, malaika, kwa sababu aliyezaliwa alikuwa na matokeo juu ya muda, juu ya muda. Popote unaona dhambi inatajwa, uwe na uhakika kuna shida kwenye muda pia. Kwa hiyo ukiona ondoleo la dhambi limetokea, manake uwe na uhakika kuna jambo pia kwenye muda. Kwenye muda, cheki ile Mathayo 1:21. Cheki ile Mathayo 1:21, Biblia inasema hivi, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa cheki, alipozaliwa mamajusi wanaleta ripoti kwamba alipozaliwa huyu anayeokoa watu na dhambi zao, sio tu kwamba amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, lakini pia kwenye muda kuna jambo limetokea kuonyesha huyu aliyezaliwa ana nguvu juu ya dhambi za wanadamu. Ukisoma ile Luka sura ya 2 mstari wa 11 na 12 inamtaja huyu aliyezaliwa kama mwokozi, kama mwokozi. Biblia inasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Oh, unapata sasa kwa nini nyota ilitokea? Kwa sababu Musa alipozaliwa sio nyota ilitokea, kwa sababu hakuwa mwokozi. Ile nyota ilikuwa inaonyesha kwamba huyu aliyekuja amebeba kitu kuhusu muda, kwa sababu ana nguvu juu ya dhambi iliyokuwa na nguvu za kuvuruga mambo yanayofanyika kwenye nyakati. Kwenye nyakati. Kwa hiyo nyota ilipotokea haikuwa tu inasema ni mfalme, bali ni mwokozi. Mwokozi. Eliya alitembea na Mungu, hata alishusha moto kutoka mbinguni, lakini hakuwa mwokozi anayeokoa watu na dhambi zao. Yohana amejazwa Roho Mtakatifu toka tumboni, lakini hakuwa mwokozi. Samsoni mnadhiri wa Mungu toka tumboni, lakini hakuwa mwokozi. Kwa hiyo hawezi kusumbua muda, kwa sababu dhambi iliyovuruga muda pale Edeni, anayeweza kuishughulikia lazima awe na mamlaka pia kwenye muda. Kwa sababu ukiondoa dhambi umegusa nyakati, ukigusa dhambi umegusa nyakati. Dhambi ikiingia ujue saa inapoteza majira.
Unaona wewe ukiangalia jua ni saa 4 asubuhi, jua linakwambia saa 4, lakini saa yako inasoma saa 12 jioni. Imepoteza majira, huwa tunasema. Kwa hiyo dhambi ilipoingia ulimwenguni, ulimwengu ukapoteza majira. Ulimwengu ukapoteza majira. Saa ambayo mbinguni ni saa 3 asubuhi maybe, duniani ikawa inasoma saa 11 jioni. Na ndio maana saa ambayo ilikuwa ni ya Mungu kutembelea bustani, Adamu akaenda kujificha. Jambo la tatu, jambo lolote linalotajwa na dhambi ama hukumu, maana yake linahusu wakati pia. Jambo lolote ukiona Biblia inaunganisha kesi yoyote ile na dhambi ama na hukumu, ujue inazungumza kuhusu nyakati. Mathayo 9 mstari wa 2. Mathayo 9 mstari wa 2. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza. Nitasoma mpaka mstari wa 6. Amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu moyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupoza, ondoka ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Nataka uone mambo mawili hapa. Kule kupooza, huoni Yesu akiponya ugonjwa kwanza, unaona akienda kushughulika na dhambi kwanza. Manake hii nakwambia, huku kupoza kwa huyu mtu aliyeletwa kwa Yesu kulikuwa programmed kwenye muda. Dhambi ndiyo iliyoingiza hicho kitu kwenye nyakati. Unaona anaishi maisha yake, baada ya muda anapoza, kumbe ni kitu ambacho kilikuwa programmed na dhambi kwenye muda. Yesu akija, jambo la kwanza unaona akifanya, si wagonjwa wote amepona kwa kuambia mmesamehewa dhambi, lakini huyu unaona akienda kugusa kwanza dhambi, kwa sababu lilikuwa ni jambo liko kwenye nyakati. Kwenye nyakati, kwenye nyakati. Sasa cheki ile Yohana 5:14. Yohana 5, Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Biblia inaongea kitu pale tena. Biblia inaongea kitu pale tena. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Angalia yule aliyekuwa amepoza, Yesu anaenda anafunua kitu pale kwamba kuna dhambi ambayo imeprogramu huku kupoza kwako kwenye nyakati. Na huyu hapa anamwambia angalia, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya. Kumbe dhambi inafungulia mambo mabaya, tena inafungulia kwenye nyakati, tena inafungulia kwenye nyakati. Kwa hiyo shetani anatumia dhambi ili kuprogramu udhaifu kwenye nyakati. Shetani anatumia dhambi ili kuprogramu udhaifu kwenye nyakati. Aliweza kuprogram kupoza kwa huyu mtu aliyeletwa kwa Yesu kwa kutumia dhambi. Kwa hiyo unaona ile ugonjwa alikuwa nayo umepata uhalali kwa sababu dhambi iko. Dhambi iko. Ndio maana unaona hata Mungu sana amwambia Kaini, hasemi umetenda dhambi, hasemi shetani ameshakuingia, anasema ukitenda vyema si utapata kibali, lakini usipotenda vyema dhambi iko mlangoni. Dhambi ikiingia, maana yake umeshampa nafasi shetani ya kuingilia maisha yako kwenye nyakati. Na kwa sababu shetani anatumia dhambi kuprogram udhaifu, kwa sababu ni jambo linaenda kwenye nyakati, ndio maana kulitakiwa damu ili Waisraeli watoke Misri.
Kulikuwa na mapigo 9 yametangulia, hayakuweza kufanya Israeli watolewe Misri. Kwa sababu gani? Lilikuwa ni jambo limepangwa kwenye muda. Mungu mwenyewe anamwambia Ibrahimu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi ya utumwa, utakuwa mtumwa katika nchi ya ugeni miaka 400. Kwa hiyo lililowapata lilikuwa programmed kwenye muda, na kwa sababu hiyo kulitakiwa damu ili kuwatoa, kwa sababu damu ina sauti, damu ina nguvu ya kuliprogram kitu kilichofanyika kwenye nyakati. Dhambi ilicholeta kule Edeni kwa kutumia yule mtu wa kwanza Adamu, ndio maana unaona Yesu akija na damu. Ndio maana jambo la nne, ndio maana damu ya Yesu ndio msingi wa Agano Jipya, kwa sababu damu ina uwezo wa kufuta dhambi, na kwa sababu ya kufuta dhambi, maana yake ina uwezo wa kupanga upya mambo ambayo shetani alikuwa ameyapanga. Ina uwezo wa kuandika upya mambo ambayo shetani alikuwa ameyaweka kwenye nyakati. Kwenye nyakati. Damu ya Yesu inatajwa kama msingi mkubwa wa Agano Jipya. Angalia kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Nachotaka uone, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Kwa sababu gani? Msingi wa agano jipya ni kusamehe dhambi, kitu ambacho kilijaribiwa kufanyika kwa damu ya fahali na mbuzi kilikataa. Walijaribu kutumia utaratibu mwingine wa kusamehe na kufuta dhambi, kushughulika na dhambi, viligoma. Ni damu ya Yesu peke yake imekuja na solution la kufuta dhambi. Ndipo pale waraka wa kwanza wa Yohana unasema, ile sura ya 3 mstari wa 5, kwa kusudi hili alidhihirishwa aziondoe dhambi. Kwa damu yake tunapata suluhisho la dhambi. Kwa hiyo kama dhambi ilikuwa ina uwezo wa kuvuruga nyakati, damu ya Yesu inaondoa dhambi na kutengeneza tena nyakati zilizokuwa zimepotea, nyakati zilizokuwa zimevurugwa, nyakati zilizokuwa zimeibiwa, nyakati zilizokuwa zimebeba udhaifu ndani, nyakati zilizokuwa zimebeba magonjwa ndani. Damu ya Yesu inashughulika na ile dhambi, na moja kwa moja inaanza kuprogram mambo mapya kwenye ulimwengu wa roho, kwenye swala la muda. Nyakati zinaanza kubebeshwa. Ndio maana damu ya Yesu inanena. Mathayo 26:28. Mathayo 26:28. Angalia tena kitu pale. Mathayo 26:28. Biblia inasema hivi, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo hakuna agano jipya kama hakuna damu ya Yesu, kwa sababu agano la kale kitu kilishindikana ni kuondoa dhambi. Waliweza kufunika dhambi, lakini hawakuweza kuondoa dhambi. Kwa hiyo bado kwenye nyakati kulikuwa na kitu hawawezi kupata. Kwenye nyakati kuna kitu walikuwa hawawezi kupata, kwa sababu mfumo wa dhambi ulikuwa pale. Biblia inasema mauti ilitawala tangu Adamu na iliwatawala mpaka wasiofanya kosa lifananalo na la Adamu. Sasa imekuja damu ya Adamu wa pili ambayo yenyewe inashughulika na mauti ambayo ilikuwa kwenye mfumo ambao hata kama wewe ukuwepo Adamu sana ruhusu dhambi, kulikuwa na mauti imeshawekwa kwenye nyakati. Damu ya Yesu inapokuja inakuja kuondoa lile jambo lililofanyika saa we haupo, likavuruga nyakati we haupo, umezaliwa chini ya kiwango cha utukufu we haupo. Hey, my Lord, my God. Damu ya Yesu ilipotokea ilikuwa inashughulika na ile dhambi, na ile dhambi ilipoondoa dhambi, agano jipya likaanza, kwa sababu ndani ya agano jipya kitu kikubwa ni wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Ndani ya wana wa Mungu hakuna dhambi. Kwa sababu gani? Msingi wa hilo agano ambalo ndani yake kuna wana wa Mungu ni damu ya Yesu ambalo ni ondoleo la dhambi. Haijalishi shetani anakuhubiria dhambi za babu zako wa ukoo, haijalishi shetani anakuhubiria makosa uliyofanya nyuma, ile saa damu inaingia kwenye maisha yako wala haina please wait. Ni ile dakika damu imeingia rohoni kwako, damu imeingia kwenye mwili wako, inafuta kila kitu na kuanza kuliprogram mambo mapya kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye saa inaanza kushughulika na zile nyakati zilizokuwa zinapata shida kwa sababu ya uwepo wa dhambi. Damu ya Yesu ikiingia wala haisubiri kuload kama vile madaktari ambavyo mpaka wapime. Ile saa tu damu inaingia kazini, haina wala cha please wait, yenyewe inaanza kufanya kazi, kushughulika na nyakati. Unapozaliwa mara ya pili, moja kati ya kitu kinachofanyika ni kubadilishiwa damu. Na ndo maana baada ya Yesu kutoa kile kikombe anasema kunyweni, hiki ni kikombe, hiki kikombe ni agano jipya katika damu yangu. Na Yohana anazungumza kitu pale, anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi nakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yangu, na wala hatapatikana na mauti ya pili tena, nitamfufua siku ya mwisho. Ni damu ya Yesu inaingia ndani yako. Biblia inasema damu ya Yesu ni kinywaji cha kweli. Ukiondoa dhambi, umeondoa uhalali wa shetani kabisa. Kama mahali shetani alikuwa amekaa, tafuta dhambi, ondoa. Ukiondoa, shetani hana kiti, kwa sababu kiti cha shetani kinapata uhalali kwenye dhambi. Kiti cha shetani kinapata uhalali kwenye dhambi. Mahali ambapo Biblia inazungumza habari ya uwepo wa shetani, uwe na uhakika dhambi iko hapo. My Lord, dhambi iko hapo. Dhambi inatanguliaga mbele mahali ambapo shetani anakuja. Dhambi inatanguliaga mbele kusurvey mahali ambapo shetani anakuja. Dhambi ikishaingia mahali, mauti na shetani wako hapo nyuma, wanakuja kwa spidi kubwa sana, kubwa sana. Kwa hiyo ukitaka kuondoa uwepo wa shetani mahali, weka damu ya Yesu. Kwa sababu gani? Damu ya Yesu inaondoa dhambi. Ikiondoa dhambi, hakuna kitu shetani anakuwa na uhalali nacho tena. Ukiondoa dhambi, ghafla damu ya Yesu inaanza kunena mema kwenye nyakati, inaanza kupanga upya mambo yaliyokuwa yamevurugwa. Nimeshakwambia kwamba shetani akitaka kuvuruga jambo lolote kwenye maisha yako, anawahi nyakati, anaenda kwenye muda. Haijalishi una uwezo mzuri sana wa kupanga mambo, kitakupiga tu. Haijalishi unafanya kazi hospitali, wakiweka ugonjwa kwenye muda, utakupiga tu, hata kama wewe ni daktari, hata kama unajua madawa, unajua maeneo yote ambayo dawa zinapatikana. Shetani akiprogram jambo lake kwenye muda, hakuna mahali utatokea, ni mpaka damu ya Yesu peke yake, damu ya Yesu peke yake, damu ya Yesu peke yake. Jambo la tano, shetani anajua kwamba dhambi inaondoa sauti ya mtu mbele ya Mungu. Shetani anajua. Shetani anajua kwamba dhambi inaondoa sauti ya mtu mbele za Mungu, na hata watu pia wanajua. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi. Okay. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo shetani alikuwa anatafuta alipokuwa anaanzisha mpango wa kufukuzia utaratibu wa dhambi, alikuwa anataka kuondoa sauti ya mwanadamu mbele za Mungu. Alikuwa anataka kuondoa sauti ya mwanadamu mbele za Mungu. Dhambi inaondoa sauti ya mwanadamu mbele za Mungu. Hawezi kusikilizwa tena na Mungu ikiwa mwenye dhambi. Kwa hiyo shetani akileta dhambi, lengo lake ni sauti ya mtu. Damu ya Yesu inarudisha sauti iliyokuwa imeondoka kwa ajili ya dhambi juu ya majira, juu ya majira. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu unaweza ukarudisha tena, unaweza ukarudisha tena mambo yaliyokuwa yamevurugika.
Damu ya mwanakondoo ilipomwagwa kule Misri kwenye miimo miwili ya milango na kizingiti cha juu, msimu mpya kwa wana wa Israeli. Wamekaa miaka 430 Misri, hawajui nchi yao kwamba ni Kanani. Ghafla ili waanze msimu wao wa kuelekea Kanani ya maisha yao, ilibidi damu ya mwanakondoo. Kwa sababu gani? Damu ndio pekee ina uwezo wa kumaliza season imetangulia na kuweka mark kwa ajili ya season inayoanza. Damu ya Yesu peke yake ndiyo inayoprogram matukio kwenye ulimwengu wa roho. Damu, waganga wanajua. Kwa hiyo ukiona watu wameenda kwa mganga, wamepeleka na ng'ombe, ile damu ndio inayotumika kuprogram mambo, inatumika kupanga mambo kwenye nyakati. Na ndio maana wakishatoa sadaka namna hiyo, walilolisema litatokea tena kwa muda waliousema, kwa sababu damu ndio inayotumika kuimpoti vitu kwenye muda, kwenye muda. Damu ya kondoo ilitumika kuimpoti msimu mpya kwa wana wa Israeli. Damu ya kondoo ilitumika kuimpoti msimu mpya kwa wana wa Israeli. Damu ya Yesu ilitumika kuanzisha msimu mpya wa Agano Jipya, kipindi kipya kabisa cha maisha ya wanadamu, kipindi ambacho manabii walitabiri habari zake, sisi tunaishi ndani yake. Damu ya Yesu ndiyo iliyotumika kuanzisha. Kwa hiyo hata wakipeleka damu ya kuku ina uwezo wa kupanga mambo kwenye muda. Tofauti ni uimara wa damu inayotumika, lakini kila damu ikimwagwa, kama kuna mtu ananuia kwa hiyo damu, kama kuna mtu anatumia hiyo damu, uwe na uhakika anaingiza jambo kwenye muda. Na ndio maana wachawi wakitaka kusemea maisha yako na kuyaharibu, sio wana nguvu, wanaelewa kanuni, wanaenda na damu, wanaipa damu mambo ya kuandika kwenye nyakati. Haijalishi kama usipokuwa na ufahamu wa kushughulika na nyakati kwa kutumia damu ya Yesu, ule uchawi wao wanaofanya utakupata tu. Haijalishi unapenda ama upendi. Wakishaenda na damu ya Yesu makaburini, wakishaenda na damu ya kondoo makaburini, wakishaenda na damu ya mbuzi makaburini, wakishaenda na kuku mweupe wakamchinja kaburini, wanachokisema kama wanafunga jina lako, kama wanafunga maisha yako, kama wanataka kuharibu biashara yako, wanaiprogram kwenye muda kwa kutumia ile damu. Na ndio maana damu ya Yesu vile vile ina uwezo wa kuprogram zaidi ya damu zao, kwa sababu kama damu ya mbuzi na mafahali haikuweza kuondoa dhambi, vivyo hivyo damu ya kondoo wala damu ya kiumbe kingine chochote haiwezi kupita damu ya Yesu ambayo ina nguvu ya kuvuruga dhambi. Ile damu yenye nguvu ya kuondoa dhambi ina nguvu ya kufuta jambo lolote ambalo walisema kwa damu yoyote. Inawezekana kwenye maisha yako kuna watu walishaenda kwa mganga, wakatoa na ng'ombe, wakatumia ile damu kupanga mambo wanayoyataka kwenye muda wako, lakini damu ya Yesu ambayo yenyewe ni tofauti na hiyo damu ambayo ilishindwa kuondoa dhambi, yenyewe iko damu ya Yesu ambayo ilimwagika msalabani, ina uwezo wa kuvuruga mpaka zile kafara. Damu ya Yesu ni pekee inatakiwa, inaweza kutolewa juu ya damu nyingine na ikaondoa kilichowekewa yaliyotajwa na hizo damu zingine, inaweza ikapanga juu yake. Wametoa sadaka ya mbuzi na kuku, na we unaenda pale pale unaweka damu ya Yesu, unaweka damu ya Yesu, kwa sababu sasa ukishaweka damu ya Yesu una program mambo kinyume na ratiba zao. Walitaka ufe, damu ya Yesu inaenda kuprogramu uzima, kwa sababu walikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Haijalishi walitengeneza kwa uimara kiasi gani, haijalishi walitengeneza kwa uimara kiasi gani, haijalishi hiyo dhambi iliyofanyika kutoa uhalali wa hiyo damu kuongea kwenye ulimwengu wa roho ina nguvu kiasi gani. Damu ya Yesu ondoleo la dhambi, damu ya Yesu ondoleo la dhambi. Ndio maana ile Mathayo 1:21 inasema utamuita jina lake Yesu, maana huyo ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Ile kwamba kuna sadaka za ukoo zimeshatolewa, wewe eti ndio uwe mchawi badala ya babu yako aliyepita. Damu ya Yesu ina uwezo wa kubadilisha hilo jambo, kwa sababu inaenda kuondoa dhambi na ule msingi uliokuwa juu.
Na ule msingi uliokuwa juu, uliokuwa unasukuma hayo mambo kutokea, uliokuwa unasukuma hayo mambo kutokea ni damu ya Yesu. Shetani anajua akikuwekesha dhambi, akikuwekelea dhambi, akikufanya ufanye dhambi, anaondoa sauti. Na ndo maana damu ya Yesu inakuja na sauti juu ya nyakati, inakuja na sauti juu ya nyakati. Unapoondoa dhambi, unarudisha sauti juu ya nyakati. Na ndo maana moja kati ya kitu ambacho mtu aliyeokoka anacho ni zaidi ya mganga wa kienyeji. Yeye wao wanaweka kuku, yeye anaweka damu ya Yesu, na anachosema kinakuwa. Jambo la sita, Yohana 20:21. Yohana 20:21 mpaka 23. Yohana 20:21 mpaka 23. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Ile Yohana 20:21 mpaka 23. Naye akiisha kusema hayo, akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Yohana 20:21 mpaka 23. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Alikuwa anaweka muhuri gani? Roho Mtakatifu ndiye anayethibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na ndio maana hatukupokea roho ya utumwa, bali roho ya kutufanya wana. Roho ya kutufanya wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Tumepigwa muhuri kwa arabuni ya Roho, ambayo kwa hiyo tuna uhusiano na Baba ndani, tuna uhakika naye. Biblia inaongeza kusema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Sasa nisikilize, alipokuwa anawavuvia Roho Mtakatifu, manake alikuwa anawapa uwezo wa kufanyika wana. Alikuwa anawapa uwezo wa kufanyika wana. Ukishafanyika mwana wa Mungu, kinachotokea si tu kwamba umesamehewa dhambi, si tu kwamba umeondolewa dhambi kama ambavyo mwana wa Mungu ana amri juu ya kusamehe dhambi duniani, bali na wewe mwenyewe unakuwa na misheni ile ile. Una uwezo wa kuwaondolea dhambi watu wengine. Kama una uwezo wa kuondolea dhambi watu wengine, manake una mamlaka ya kupanga mambo kwenye timeline zao. Una uwezo wa kupanga uzima na matukio kinyume na shetani kwenye muda. Ile kwamba umepokea Roho Mtakatifu, manake sasa alichokuwa anafanya mwana wa Mungu Yesu Kristo pekee aliyefunuliwa kwetu, wewe pia unaweza kufanya. Biblia inasema kama alivyonipeleka Baba ndivyo na mimi nawapeleka ninyi, mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Manake kuna kitu ambacho shetani amefanya hata kwa ajili ya watu wengine. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu Yesu hakuleta Ukristo, lakini alikuja kuleta watu wawe wana wa Mungu, wana wa Mungu. Na ndio maana wote waliompokea hakuwapa uwezo wa kuwa Wakristo, aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Roho Mtakatifu akija, msisitizo mkubwa huko kwenye Son of God, wana wa Mungu ndicho kitu ambacho Yesu kilimleta duniani. Kama ingekuwa ni mambo mengine na nafasi zingine, wanadamu walikuwa wanaweza kupata, walikuwa watakatifu. Hata Musa alikuwa mtakatifu, Elia aliishi maisha matakatifu, lakini kitu walikuwa hawawezi kupata ilikuwa ni wana wa Mungu, kwa sababu walikuwa hawawezi kuwa na Roho Mtakatifu ndani, walikuwa hawawezi kuwa na Roho Mtakatifu ndani. Lakini Yesu Kristo anapowavuvia Roho Mtakatifu na kuambia pokeeni, Pokeeni Roho Mtakatifu, manake alikuwa anawatia muhuri kwamba sasa wao ni wana wa Mungu. Cheki jukumu analowapa baada ya kuwa wana wa Mungu. Cheki jukumu analowapa, anawapa nguvu juu ya dhambi. Kwa sababu gani? Nguvu juu ya muda. Ukristo hauwezi kuathiri muda. Wana wa Mungu unaweza kuathiri muda. Biblia inaposema waabudu halisi, haisemi wanaoenda kanisani. Inasema wanamwabudu Baba. Wanamwabudu Baba, na ili wamwabudu Baba wanahitaji kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unaelewa kwamba alikuwa anazungumzia wana wa Mungu. Alikuwa anazungumzia wana wa Mungu. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Na alipozivunja kazi za Ibilisi akatufanya na sisi tuwe wana. Alipotufanya sisi kuwa wana, alitupa na nguvu juu ya dhambi. Kwa hiyo tunaweza pia kuvuruga utendaji kazi wa shetani kwenye eneo tulilopo, sio tu kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu wengine pia. Na ndio maana shetani hana shida na Wakristo, ana shida na wana wa Mungu. Hana shida sana na watu wanaoenda kanisani, ana shida sana na wana wa Mungu. Ile kwamba unasema umeokoka na mtaani kwenu wanakujua, shetani anachojua, anachotaka, anachoshindana nacho ndani yako ni wewe kuwa mwana wa Mungu. Mwingine hajasikia kitu ninachosema. Yesu alitembea na watu wengi sana, lakini waliopokea Roho Mtakatifu wa kwanza walikuwa ni wale 120 kule ndani. Kwa hiyo kati ya watu wote waliotokea, Yesu saa baada ya kuondoka muda mfupi baadaye kulikuwa na wana wa Mungu 120, lakini kanisa lilikuwa na watu zaidi ya 5,000, zaidi ya 3,000, lakini wana 120. Na unaona wale wengine ambao walikuwa ni kanisa mahali fulani, kuna mtume anawauliza, kwani mliwahi pokea Roho Mtakatifu? Wanasema hapana, hata kusikia. Kwa hiyo walikuwa Wakristo wanahudhuria kanisani vizuri, kwenye jamii wanaonekana ni mfano wa kuigwa, lakini mbinguni hawajulikani, kwa sababu Biblia inasemaje? Roho Mtakatifu ndiye anayetia muhuri kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na ndio maana kitu anafanya ni kulia Aba. Ile kwamba analia Aba, maana yake anathibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Na Biblia inasema wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ile swala kwamba unaenda kanisani akimsumbui shetani, kinachomsumbua ni wewe kuwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu akishakaa ndani huko akatengeneza mahusiano na wewe ukashikana naye, una uwezo wa kuondoa dhambi popote ulipo, hakutakuwa na utendaji kazi wa shetani. Na kumbuka, ukishaondoa dhambi umeshavuruga soko la shetani, hawezi kuingia hata madirishani. Wana wa Mungu ni lugha ya mbinguni. Ukristo ni lugha ya kwetu huku duniani. Ndio maana nasema Yesu hakuleta Ukristo, kwa sababu aliondoka Ukristo hauko, kwa sababu Wakristo wameitwa baadaye, baada ya kuwa kanisa limeendelea kukua na kukua, kazi ya huduma inaendelea kutendeka na kutendeka, ndipo Wakristo wanaitwa kwa mara ya kwanza mahali fulani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kinaandika. Kwa hiyo Ukristo ilikuwa ni lugha ya huku duniani, wa Kristo, wafuasi wa Kristo. Lakini wana wa Mungu Yesu aliacha, kwa sababu aliacha Roho Mtakatifu, aliacha ahadi ya Baba. Atakapokuja huyo Roho ndiyo anayewatia muhuri wana wa Mungu. Lakini kuna taratibu za kufanya mtu awe Mkristo, kuna taratibu za kufanya mtu awe mshirika wa kanisa, lakini kuna taratibu mbinguni za kufanya mtu awe mwana wa Mungu. Ni wote wanaompokea. Kwa hiyo wale waliokuwa wanamwamini Mungu au wamwamini Yesu walikuwa na uwezekano wa kuwa na kanisa na wakaitwa Wakristo, lakini hawana Roho Mtakatifu ndani na wamemkataa Yesu. Kwa hiyo hawaamini kama Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndio maana anaposema atakapokuja huyo Roho atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa sababu kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini, kwa sababu hawaniamini. Na Biblia inaposema kila aliyezaliwa na Mungu, kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, anaongeza kitu pale mbele, ni nani basi awezaye kuushinda ulimwengu isipokuwa ni yule aaminie kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Kristo ni mwana wa Mungu. Hilo ndo lilikuwa tanzi. Wako watu wanaamini mambo yote kuhusu Mungu, lakini hawaamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo hawana nafasi hii ya kushughulika na dhambi. Shetani anapambana na wewe kuwa mwana wa Mungu. Anaweza akuache unaomba, Anaweza akuache unatoa na sadaka kama Kornelio, na kumbe umepungukiwa kitu kikubwa mpaka Petro atakapoelekezwa kuja nyumbani kwako akusaidie kuingia kwenye laini ya wana wa Mungu. Unaweza ukawa una matendo mema lakini sio mwana wa Mungu. Usinikasirikie, sio mimi nasema, Biblia ndivyo inavyosema. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu warithi pamoja na mwana wake. Kwa hiyo Biblia inasema mwana wa Mungu hatendi dhambi. Kwa sababu gani? Uzao wa Mungu unakaa ndani ya Mungu. Kwa hiyo unapompokea Mungu kama Baba, maana yake unakuwa na uhalali wa kuwa ndani yake. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kwa sababu mkikaa wenyewe hamwezi kuzaa, hamwezi kuzaa matunda. My Lord, ukienda mbinguni hakuna Wakristo, kuna wana wa Mungu. Na hawa wana wa Mungu ndo wanaitwa wenye kuupindua ulimwengu, kwa sababu kitu ambacho ulimwengu unategemea, kitu ambacho ulimwengu unatumia ni dhambi. Dhambi ikiondolewa, una uwezo wa kupindua ulimwengu juu chini baada ya kuondoa dhambi. Kwa mwenye nguvu juu ya dhambi ana nguvu juu ya ulimwengu, ana nguvu ya kuushinda ulimwengu. Na ndo maana wana wa Mungu wanatafutwa. Hakimsumbui kusema umeokoka. Shetani hasumbuki na wewe kwenda kanisani. Unatoa zaka, wanakutambua kama mshirika mzuri kanisani, wamekupa na uzee wa kanisa, ni sawa. Kama hauongozwi na Roho, wewe si mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana.